Tukishamaliza tutakunja vitambaa vya nyuma. Sasa namna gani tunakunja vitambaa vya nyuma? Hebu angalia kwa makini hapa. Vitambaa vya nyuma tunakunja hivi. Kumbuka vitambaa vya mbele ni viwili na vitambaa vya nyuma ni kimoja. Kimoja ambacho kimeunganisha katikati. Sasa tuna kwenye mgongo hapo wa kitambaa ndio ambapo tunatakiwa tuanze kupimia vitambaa vya nyuma. Kwa hiyo kuwa makini unapokuwa unatengeneza shati lako vizuri. Kwa hiyo hapa ndio sehemu pekee ambayo tutakunja kitambaa cha nyuma ili tukamilishe vipande vitatu vya shati. Namna hiyo. Shamaliza sasa hapa kwenye mgongo hapa unaleta kitambaa chako cha mbele. Ukishaleta kitambaa chako cha mbele hapa, tunazo mistari miwili hapa, kuwa makini. Sawa? Vipimo vyetu vinaanzia kwenye mstari huu wa pili. Feni inanisumbua kidogo, kwa hiyo nitaizima feni kidogo ili vitambaa vyangu visipeperuke. Yeah. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Okay, tuendelee sasa. Baada ya kuwa tumezima kafeni ketu kanatusumbua. Sasa nimewaambia zingatia, vipimo vyetu vimeanzia hapa kwenye mstari huu. Kwa hiyo tunapokuja kukata kitambaa cha nyuma inatakiwa twende kwenye mstari huu ndio tulinganishe na kitambaa chetu cha nyuma. Kwa hiyo kuwa makini kabisa hapo kwenye shati. Sasa kwa huku juu inatakiwa uweke katikati hapa. Hapa. Hapa katikati, kwa sababu ndipo vishikizo vitakavyofunga hapa vishikizo. Utakuwa umenielewa ndugu yangu katika ufundi. Sasa tukishamaliza kufanya hivyo, tutanyosha na mkasi wetu hapa. Tutanyosha na mkasi wetu hapa. Sasa hapa ndio tunakuja kupima yoke. Pia kuna comment moja mtu alisema namna gani tumepima yoke. Sasa yoke yetu kwa shati huwa ni inchi 3.5. Tunaiweka hapa inchi 3.5 kwa chini. Tushaweka inchi 3.5, tunashusha kitambaa cha mbele kwa chini. Tunashusha namna hii, tunashusha namna hii kitambaa cha mbele. Sasa hii iliyobaki hapa ndo kama nilivyowaambia, kuna mtu aliuliza yoke. Yoke ndo hii hapa sasa, inchi 3.5, ambayo kitambaa cha nyuma huwa tunapima yoke peke yake, vingine vyote tunaigilizia kwenye kitambaa cha mbele. Baada ya kuwa umetandika kitambaa chako hivi, unaleta yoke hii hapa sasa. Hii tunayolaza hapa, hii ndo yoke. Kuwa makini hapo. Kwa hiyo ukishalaza hapa, sehemu inayofuata ni kukata shingo lako la nyuma namna hiyo mpaka hapa sehemu ambapo pamenyoka kabisa. Ukishamaliza unakata kwenye bega hapa. Ukishamaliza unapima bega lako 15 lipo limezidi, sawa. Kwa hiyo utaweka 15 hapa, yaani utaweka 16. 16 hii hapa hapa. Kwa hiyo hapa ndo inatakiwa liishie bega lako, sawa eh? Kwa hiyo utakuja kushepu kwa mbele hapa, shepu hapa kwa mbele, utashepu na hapa kidogo tayari. Sasa kumbuka, kitambaa cha kwapa la mbele linatakiwa kuwa dogo na kwapa la nyuma linatakiwa kuwa kubwa. Kwa hiyo wakati una shape hapa utaizidisha hapa kwenye kwapa, alafu then utafuatisha kwenye vitambaa vya mbele namna hiyo.
Hapa tunakuwa tumepata vipande vyote vya shati, vya mbele hivi hapa na vya nyuma hivi hapa, pamoja na yoke hii hapa tumeshaipata. Sasa kwenye kaftan yoke huwa tunaiacha. Sasa kwenye shati yoke tunaikata, tunaitenganisha kabisa. Sasa yoke yetu hii hapa tunaikata kwenye shati ni inchi 5. Inchi 5 hii hapa mpaka hapa, tunaweka alama hapa. Tukishaweka alama hapa, unakuja unakunja hapa. Kuwa makini hapo kidogo. Hapa ni sehemu nyeti kabisa kwa ufundi. Hapa ni sehemu nyeti kabisa kwa ufundi. Sawa, ukishalinganisha hapa sasa unaikata hii yoke hapa namna hiyo. Unaweka alama ya kujua nje ni wapi na ndani ni wapi ili usichanganyikiwe. Tayari tunakuwa tumepata vitambaa vya mbele viwili na kitambaa kimoja cha nyuma ambacho kimeambatana na yoke. Twende sasa tukakate mikono. Mikono yetu ni mirefu. Wakati tunakunja hapa pia kuna comment moja nimeona hapo, inabidi tuifanyie kazi. Mtu anasema tumfundishe namna ya kushona chupi pamoja na boxer. Kwa hiyo hii somo nalo litakuja. Wote ambao ni ndio maana tunaita Suitland Channel, mabingwa wa ufundishaji wa nguo aina zote. Nguo aina zote. Kwa hiyo hatubagui wala hatuchagui. Ni nyinyi tu kuleta mapendekezo yenu, sisi tunawafanyia kazi. Kwa hiyo mikono tunaipima namna hii. Tunakunja mara ya kwanza, halafu tena tunakunja mara ya pili namna hii. Namna hii ndivyo ambavyo tunapata mikono. Kwa hiyo ukishamaliza kukunja na mara nne, I mean mara nne. Mara kwanza, mara pili, hapa viko vinne. Kwa hiyo unakunja mara nne. Sasa unapiga mstari wako hapa ulionyoka kabisa. Ukishapiga mstari wako ulionyoka, unapima bega alafu unaongeza inchi moja. Kwa hiyo bega ni 15, ukiongeza inchi moja ndio imefiti hapa. Kwa hiyo ukifiti hapa unagawa kwa mbili ambapo ni hapa. Ukigawa kwa mbili kutoka hapa mpaka huku unashuka inchi 4.5 au inchi 4, inategemeana na mtu huyu yukoje. Mimi hapa kwa sababu vipimo ni vidogo tunashuka inchi 4. Sawa? Ukishashuka inchi 4 unapiga mstari wako makini kabisa hapa. Kwa sasa hapa tutaingia ndani kidogo. Hapa tukifika hapa tutatoka. Umeona hapo? Kwa hiyo urefu ni mkono 20, urefu wa mkono ni 21. Sawa? 21 tunatoa inchi za kafu, ile kafu ya mkono ya chini. Kwa hiyo unatoa inchi 2 za kafu. Kwa hiyo urefu wetu unaanzia hapa mpaka 21 hapa. Tunaongeza nusu kwa ajili ya kushonea zile kafu. Sawa? Kishaongeza nusu, upana wetu ana 7 hapa. Kwa hiyo unaongeza inchi moja pia. 7 ni 3.5. Ukiongeza inchi moja unapata 5 kasoro. Let's say 5. Kwa sababu huyu mtu anavaa ngodo, hatutahitaji rinda la huku chini kwenye mkono. Unakumbuka wakati tunatengeneza placket za mkono huwa tunaweka linda za kwenye mkono. Kwa hiyo zile linda kuna watu wengine hawapendi, kwa hiyo sio lazima kuziweka, lakini shati kawaida lazima liwe na kafu. Ukimshonea mtu yoyote lazima uwekee na linda pale kwenye mkono, lakini mtu kama anapenda slim sio lazima uweke zile linda. Kwa hiyo nchi ukishaongeza unaweka nusu, inakuwa ni 4 5 kasoro. Napiga mstari wako hapa wa kunyoka vizuri, halafu unapima hapa kwenye paja la mkono. Paja la mkono ana 11. Sawa? 11 hii hapa.
Unaongeza inchi 1 hii hapa. Alafu sasa ndo unachukua ile rula yako ya shape, unaiweka hapo. Unaiweka hapo namna hii. Namna hii. Na hii ndio inakuwa mikono yetu ya shati letu ambalo tutaenda kuwekea vifungo vya ndani, tunaenda kuifanyia finishing tofauti na overlock. Endelea kuwa nami Imani Amos, mwalimu wako kabisa mpendwa, na hapa ni Suitland Channel. Ili upate vitu bora kama hivi, we subscribe hapo, comment hapo, tutajibu comment yako kabisa kwa vitendo, sio kwa maandishi tu. Tutajibu kwa vitendo. Lakini pia utajifunza mbinu mbalimbali za kukuboresha wewe fundi kuwa fundi bora. Tunatamani wale mafundi Michael, mafundi Juma, wale wa mtaani wote wawe mafundi wazuri, ili sasa tuepuke zile kero, oh, fundi sijui ni nini ni nini, mafundi wanazingua sijui. Hapana, tunataka kazi kazi. Sasa ukishamaliza, kumbuka vitambaa vya mbele no, hapa kwenye kwapa lazima pawe padogo kama tulivyofanya kwenye vitambaa vya mbele na nyuma. Kwa hiyo lazima tushape pia kwenye vitambaa hivi. Unachukua vitambaa viwili hapa, umeona viwili, tunapunguza kidogo kama tulivyofanya kwenye kwapa la mbele kwenye shati pale. Kwa hiyo ukishapunguza hapa namna hiyo, naweka alama hapa. Sasa huku ulipopunguza ni kwenye kwapa. Sasa mgongoni ni huku, na huku mgongoni ndo zinakaa zile bracket za mkono. Kwa hiyo utageuza hivi, utageuza. Ukishageuza hivi, unatengeneza zile sehemu ya kuweka zile bracket. Katikati ni hapa, na bracket zetu lazima ziwe inchi 4 hapa. Kwa hiyo pia utachukua viwili, viko vinne hapa, 1 2 3 4. Kwa hiyo utachukua viwili vya mwisho hivi ndo unakata. Kuwa makini hapo, usije ukakata vyote vinne. Unachukua viwili vya mwisho, vya mwanzo I mean, unakata sehemu ya kuweka bracket namna hiyo. I hope utakuwa umenielewa. Kama hujanielewa, rudia video hii hapo, ipo siku zote, unaweza ukairudia ukapata kitu ambacho kimeeleweka vizuri. Ukienda kufanya kwenye kitambaa cha mteja usipate hasara, ukarudi tena dukani kununua. Kwa hiyo baada ya kumaliza kukata mikono, tunakuja kutengeneza ile double ya ile yoke ya nyuma ambayo tuliikata. Double yetu tunaikata hapa hapa kabisa, kabla tujaenda mbali. Double yetu tunaikata hapa hapa kabisa. Double yetu tunaikata hapa hapa. Kwa hiyo kumbuka, kwa sababu inakaa kwenye kitambaa cha nyuma, lazima isiwe na muungo hapo. Kwa hiyo unakunja mara mbili namna hiyo, unaenda unaichukua ile yoke, aha, hii hapa ambayo tulitenganisha kutoka kwenye kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo kumbuka hii kwa sababu ni ya kugeuzia tu, inatakiwa iwe kubwa kidogo ili usitofautishe. Kuna ile ya kugeuzia na hii original. Kwa hiyo ile ya kugeuzia lazima iwe kubwa izidi hii original. Kwa hiyo unaizidisha kidogo kwa huku, lakini pia kwa huku. Hata usipotengeneza shingo, baadaye wakati umemaliza kuiweka kwenye nguo utakuja kuishepia kwenye original shingo yake. Utaweka alama hapa kwa zote mbili na kumetisha kabisa hapo. Sasa kwa sababu tumemaliza kukata shati yetu, tunaenda kuiunga sasa, tunaenda kuitengeneza vizuri. Kwa leo sehemu ya kukata tunaishia hapa. Endelea kuwa nasi, bado tuna safari ndefu ya kufanya kwenye kushona. Kwa hiyo usikae mbali na hii channel ambayo inakuletea kabisa tips bora za kujifunza vitu vilivyo bora. Karibu